Nguvu ya Mapenzi sehemu ya pili. NO02. Damiani alienda kwa Kazadi. Hey boy, ulikuwa unakuja kwangu au kuna sehemu ulikuwa unaenda? Nitaenda wapi mi bwana shemeji? Huu mguu wangu ila ni wako. Unaniita shemeji wakati dada yako hanitaki. Acha kuniibia boy. Kazadi, unajua kabisa mi na kazi mbovu. Amini usiamini. Kuanzia muda huu wewe ni shemeji yangu. Nimeongea naye bila hata kutumia nguvu. Amekubali kuwa mke halali wa Kazadi. Alicheka. Hebu kabla hujakauka mate, hebu kamata mtonyo. Hahahaha. Da, hii si pesa kaka. Eti kaka tena, shemeji aisee. Dada yangu amepata bahati kumpata mwanaume kama wewe. Shemeji ukifa haozi. Haozi. Shemlake, ngoja nikaandae maandalizi ya ndoa. Sawa, mi nakuja kumchukua mke yangu. Ana, wewe usije, utaharibu. Nitamleta mkeo kwa mikono yangu. Kaa kwa kutulia. Sawa. Kazadi akiwa pale anamsubiri mke wake. Mara punde Doren anapita pande zile. Na Kazadi alipomuona akamuita. Doren aliitikia. Mambo mrembo. Na kusikiliza. Sawa, haina shida. Najiona mwenye sana kuipata hiyo nafasi. Naahidi kuitumia vyema. Na nimefurahi kusikia umekubali kuwa mke wangu. Nina zawadi yako. Range new model. Chumba namba. Ni yako. Hahahaha. Hui. Naona siku ongezeko la vichali kuwa kwa wingi sana. Sikiliza, sina shida na gari lako. Sina shida na pesa zako. Kiufupi sikuhitaji. Inawezekana vipi? Mbona kaka yako kasema umekubali? Unanitaka au unitaki? Nakwambia nitake, nitake. Ehe, we vipi? Hembu niache. Huoni hata aibu? Unashika mkono wa mtoto wa kike kama umeshika chuma. Sikuhitaji. Shit.